Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa no, na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
Oh God.
Kuza eti mtu wa kamera nini? Si unaona vile anasaidia?
Oh, yeah.
So ndio ile expose hiyo maneno ndio nikajulikana hivyo.
Pole
So huyu mtoto sasa unajua tuwezi sema ni wako Joyce. So nataka hapo nisikize vizuri.
Hebu angalia mpaka tarehe ina match.
Ah, let me tell you, that is a coincidence. Yes, tuna sahi kwetu tunasema ni wako, yes. Yeah.
Wewe unasema
By
Hebu acheni msipiganie kwangu.
Wewe.
Hebu msipigane kwangu kwanza.
Wewe, nyamazeni.
Tulia madam MCA.
Tulie.
Sasa hata umenistua.
Mnaongea mambo ya mtoto wa nani?
Tareke, tareke tondu riri niwe ni niĩ nderete mwana ũyũ.
Wacha huyo akwambie, huyo aliletewa mtoto.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kaa pale.
Wega mũno.
Joyce. Ni gani mjui, nani mjui hapa? Namjua Sam? Namjua Madam Rahab? Au ndio wageni kwako? Huyu. Eh, ndio wageni kwako. Huyu ni mama wa Winnie, huyu anaitwa Winnie. Winnie anafanyanga kazi na alikuwa anamfanyia kazi huyu Madam MCA. So huyo tuliweka kumweka ndani. Tulipata lead, tukapata na mtoto. Huyo mtoto amechukuliwa na serikali. So naye akatuleta kwa mama yake. So naomba tu uvumilie hapo. Sawa? So the mother tunamshuku huyu anaipa watoto, anawaletea mama na tena analetea msichana wake. Unaona vile anawatumia wa vibaya. So kwa hiyo mama ni kwa huyu mama. So msichana alikuwa ametafutiwa nyumba kwa kichaka fulani, kulikuwa na nyumba moja. Na nyumba tulipata kuna tukashuku kuna vitu za watoto. So ni kama watoto walikuwa wanaletwa hapo kwanza kama ni siku moja mbili, and then wanahamishwa kwa mama. So sahii nilikupromise tunafuatilia mtoto, si ndio? So mama huyu anaitwa Joyce. Huyu mama tuko na kesi yake tunafuatilia, mtoto alipotea, mtoto wa 2 years. Yeah. So Joyce, ndio huyu mama aelewe, unaweza muelezea kwa ufupi kabisa vile tu ulipoteza mtoto wako na and then baadaye ukajua mtoto wako chakua. So umueleze tu aelewe, juu anaona kama hii tunacheza. So mueleze dakika chache kabisa. Don't be emotional, eh? So nini? Eleza ndio tupate hiyo habari tujue vizuri. Na huyu ni mtoto wake anaitwa, huyu ni mtoto wake anaitwa Claire. Huyu ni mtoto wa huyu mama.
Nilipata mtoto wangu tarehe 15 2023 September.
Kuja sasa.
Alafu after kupata mtoto nikapata mtoto wangu amekufa. Vile tumekaa after kukaa nikapata message kwa simu ya bwana yangu wakiongea na mama mwingine, huyu mama.
Namwambia afanye vile alifanya last time. Kumbe mtoto wangu mwenye nilikuwa nasema alikufa, mtoto wangu hakuwa amekufa. Kumbe bwana yangu aliuza mtoto wangu. Saa hii niko na mimba ya 3 months. Tena wanapanga kufanya the same same thing.
Joyce, nikuulize. Vile umesema mtoto wako ako uhai, si ndio? Sasa anaweza kuwa na miaka ngapi? Tupatie the exact kama ni miaka ngapi hata na kama ni na miezi kadhaa ama na wiki kadhaa.
Ama siku.
Ama ndio huyu mama aelewe vizuri ndio tunaongelelea huku.
Saa hii ako na miaka 2 na wiki 10. 2 years 10 weeks.
2 years 10 weeks.
Yeah, 10.
Yes.
So, nikuulize mama? Hmm? Huyu mtoto sasa tumuite ni mtoto wako. Hmm? Anaweza kuwa na miaka ngapi? Ukihesabu.
Ama huyu ndio anasema huyu mtoto ni wake.
So mlisema mtoto ni wako, mtoto ni wako.
Anaweza kuwa
Huyu mtoto anaweza kuwa na miaka ngapi sasa?
Sasa kwa nini unamuuliza mtoto na si mtoto si wake?
Amekaa na yeye. Unajua saa zingine mzazi ni ule wa kulea. Unajua kuna kwanga na ile kulea.
Wangu wako na 2 years 10 weeks.
Sikia.
So let me tell you, Joyce, nataka usikie kitu. Joyce, eh? Wewe, wewe, let me tell you.
Kuja mtoto.
This the child, eh? Tunamsuspect the child issue as, eh? Lakini we shall confirm. Tutamconfirm. Sam.
Lakini mtoto
Hebu kaa chini, hebu kaa chini.
Kaa chini kwanza, wachana na mtoto juu mtoto ni mimi nimelea.
Wewe, kaa chini. Kaa chini.
Mtoto ni mimi nimelea, uliniletea mtoto.
Kaeni chini. Na mkileta shida nitawafunga wote pamoja kwa pingu.
Na huku niambia mtoto si wako. Tena uliniambia mtoto ni wako.
Nikuulize. Let me ask you, eh? Let me ask you.
Tena kumekuwa aje sio wako?
Let me ask you.
Acheni mchezo na mtoto wangu.
Hapana.
Ah, hebu tulia.
Kwa nini ulisema mtoto ni wako?
Tulia.
Huyu ni mtoto wangu.
Sikia, sikia. Joyce, hatujasema ni wako, tuna suspect. Wacha nikuulize. Ukimwona mtoto, ukimwona ukimwona
Unajua mimi nimelea mtoto huyu Joyce. Joyce, usilie.
Ya ukweli, kusema tu kweli.
Tatika kurira Joyce.
Just look, take a look.
Tondu riri, nĩ ndaigua mwana aranjĩra nĩ wake.
Huyu mtoto na huyu mama. Kwa- Sam.
Ananiambia mtoto ni wake. Tena sasa amekuwa sio wake. Kumekuwa ni kunaenda aje?
Ukimwona mtoto, kusema tu kweli.
Karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere madam?
Ngao watu hufanana, lakini kumwona mtoto na
Nĩ waku rĩu ningĩ nĩ wa mũtumia ũyũ. Kaĩ
Kama huyu alisema hakuzaa mtoto ni kununua alinunua. Ukiangalia huyu mtoto na uangalie huyu Tuwezi sema DNA ya macho tunaweza pima nayo.
na uangalie huyu Joyce.
But ukiangalia unaona wanafanana.
Joyce. Oh, Joyce, sorry.
Uncle, tutaenda lazima tufanye DNA. Unajua hatuwezi tegemea look.
So, hata nyinyi mnasema mtoto ni wa nani? Mtoto ni wangu.
Hatujasema. Lakini kama nataka kuparticipate kwa DNA, you are welcome.
Nani kaa chini?
Kaa chini hapa.
Lakini ofisa, kuna venye nasikianga anti akipigia huyo Karanja simu namwambia na huyo bibi wako asiwahi jua kitu.
This is the wife of Karanja. This is the wife of Karanja.
Hebu achana na msichana wangu juu sasa maneno yako imejulikana.
Kaa chini. Hutaki aseme maneno
Hebu kaa chini.
Wacha aongee ukweli.
Maneno gani?
Wacha nikwambie.
Anajua nini?
Wacha aongee ukweli.
Wacha Lizzy, kaa chini.
Wewe
Na kama hutaki kuadopt mtoto huyu huyu.
Reke nyite kana tondu rĩrĩ.
Kama hutaki kuadopt mtoto.
Wacha akae na mtu mwenye anataka.
Hata venye alikujia huyo mtoto hizo wiki 2 zimepita, alimwambia tu nimetoa mtoto huko, lakini sikuwa najua kwenye na
So the Karanja ni husband wa huyu na Karanja sasa yuko ndani. Karanja alimpa huyo mtoto akadanganyana mtoto amekufa. Na akapewa mtoto mwingine mdogo wakamsika hospitali. So mama ameshinda akikaa akijua huyu mtoto ni nini, mtoto wake alikufa. So kama si huyu jamaa mlikuwa mnamfukuza eti mtu wa kamera nini. So unaona vile anasaidia.
Oh, yeah.
So ndio ile expose hiyo maneno ndio nikajulikana hivyo.
Pole sana.
So huyu mtoto sasa unajua tuwezi sema ni wako Joyce. So nataka hapo nisikize vizuri.
Hebu angalia mpaka tarehe ina match.
Ah, let me tell you, that is a coincidence. Yes, sahi kwetu tunasema ni wako, yes. Yeah.
Wewe unasema
By
Hebu acheni msipiganie kwangu.
Wewe.
Hebu msipigane kwangu kwanza.
Wewe. Nyamazeni.
Tulia madam MCA.
Tulie.
Sasa hata umenistua.
Mnaongea mambo ya mtoto wa nani?
Tareke, tareke tondu riri niwe nĩ niĩ nderete mwana ũyũ.
Wacha huyu akwambie, huyu aliletewa mtoto.
Hihi, nderete nimelea huyu mtoto.
Huyu aliletewa mtoto. Unajua mtoto Joyce?
Mimi hata si ushukuru kama ni wako na nimelea mtoto vizuri.
Aliletewa ule kwanza. Huyo mtoto alipelekewa, aliletewa ule. Akakaa nayo 2 years. Na ni kwa kichaka kwa nyumba fulani hapo. And then Juzi akahamishwa. Vile huyu alijua tunamchunguza mtoto. Huyu akamleta, akamhamisha, akamleta kwa mama yake. Sasa what is that? Huyu mtoto ni asiye Joyce. Huyo mtoto sisi tunaenda na yeye hivyo. Huyo mtoto atapelekwa nini? Lazima mfanyiwe DNA.
Eh, nataka hiyo DNA.
Mtafanyiwa DNA.
Fanywe.
Sasa Madam MCA, hata unataka kufanya DNA, unajua utagharamia.
Eh, nataka hiyo DNA.
Utagharamia.
Mtoto hukuzaa, kwa nini unasema DNA ifanyike?
Na ofisa, huyu mtoto ni wangu. Ona baka, ona ona.
Kama mtoto ni
Huyo mtoto, huyo wacha ni let me tell you the process.
Ofisa, kama mtoto ni wa huyu na mimi nirudishiwe milioni zangu 2.
Sasa utamtafuta, unajua Karanja mali yako.
Nani
Sasa mimi sitaki kujua.
Very simple.
Mtoto ni mimi nilikuuzia.
Mimi nirudishiwe milioni zangu 2.
Hapana, hapana, hapana.
Very simple. Na mtoto amemkatalia.
Nirudishiwe milioni zangu
Pesa na mtoto kweli.
Let me tell you.
Wendereti wagũrĩte mwana milioni.
Huyo kitu utamuuliza Karanja.
Usibishanie mtoto wangu.
Asa, takira. Hata wewe hebu nimuulize ofisa tafadhali. Kwa nini anunue mtoto milioni 2? Mwana nĩ oimaga mbeca.
Wache hivyo.
Ucoke ũndehere mbeca, nĩ ũndehete mbia cigana?
Angepata process kwa mtoto hata ingemaliza.
Mtoto wangu kweli.
Tamba ũcokie ngatho ĩ, tondũ nĩ waku.
Mtoto wangu.
Ta horera kairĩtu. Ũyũ nĩ mwana nĩ waku, ndirarega.
Kwa nini ulitikia kulea?
Ona ndiũĩ kana nĩ waku.
Kwa nini
Ndetĩkĩrire kũrera tondũ we nĩ ũndeithĩtie. Tatiga, tatigana na mwana.
Na mumuumize mtoto tena, mtaona moto nyi wote.
Mtoto hatuwezi umiza mtoto.
Mtaona moto, wacha nikwambie.
Wacha kunini
Joyce, kaa chini.
Taikara thĩ tondũ niĩ ona nĩ ndamaka.
Joyce, hatujasema ni wako Joyce, sawa?
Sema mtoto ni wako.
So don't be excited, eh? Hatujasema ni wako. Huyu mtoto sasa ni ako kwa mkononi wa serikali.
Huyu mtoto ni wangu.
Wewe unakuwa mkubwa kwa gari ya polisi sababu uchunguzi
And then huyu mtoto atatangazwa, mwenye alipoteza mtoto akuje. Mwenye ataclaim huyu mtoto atapimwa.
Na mimi ndio nimemlea. Si umepata akiwa msafi.
Wacha akae amshike atosheke. Nyamaza toto.
Wacha basi akae na yeye.
Nyamaza. Nyamaza.
Winnie, nikuulize. Sasa mtoto amesurvive maisha yake na nan, akikunywa nan.
Ni mimi nilikuwa nampea, nilipea kwa muda for 3 months hapo, tukaanza kumpea uji.
Alikuletea lini?
Aliniletea akiwa day one.
Alikuletea siku gani?
Huyu sasa akumbuke matarehe. Hata tulijaribu kumuuliza alisema sijui September. Lakini inaingiana matarehe inaingiana, yes.
Aliniletea mtoto akiwa day one.
Lakini mtoto wako hajakuwa akinyonya mtu. Huyo mtoto wako amepewa nan from the day one.
Hata saa hii unasikia analia, nimempea nani? Hata saa hii namlea na nani?
Uko na records umeuza watoto wangapi? Hauna records? Ni wengi? Umeuza watoto wengi? Ile
To ũngĩmakia ĩ.
Ile itakuweka ndani.
Ũguo nĩguo mũthũkũmaga na mbia cia ciana ciene.
A matter of time. Ndio umezoea unaingia huko unatoka. Unaingia unatoka. To lack of evidence. Sasa tuko na witnesses. And then taelezea ile makini.
Ah, ngoja, wacha wacha. Unamlilisha.
Na hii nyumba nafaa kuangalia vizuri.
Inyuĩ na inyuĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ kũheana gũkũ?
Back to you.
Rĩu we nĩ wakwaria tondũ rĩu niĩ ndirĩ ũndũ maũndũ mangĩ. Rĩu niĩ rĩu we nĩwe wĩna maũndũ macio.
Ndimũrĩhaga.
Ũmũrĩhaga mbeca cigana? Angĩkorwo nĩ ũkũhota kũgũra mwana mirioni rĩ, 5,000 rĩ.
Woyaga nĩkĩ?
Unalipanaga pesa kule kuimba watoto wa
Angĩkorwo nĩ ũrĩhaga mwana wakwa 5,000 rĩ.
Mtoto wangu huyu.
Na mbona uliiba mtoto wangu?
Mimi sijaiba.
Ako wapi mtoto wangu?
Sijaiba.
Nyumba kuna mambo mingi na vichwa I have to
Ako wapi mtoto wangu? Ako wapi mtoto wangu?
Sasa wako jua kwenye yako, huyu ni wangu.
Tatiga tondũ mũtikarũĩre asitaki mtikue kwangu.
Mnataka aje? Nataka kupigana?
Kwangu msipigane. Wewe ndio uliniletea mtoto mama yake amepatikana.
Sema niwapangie siku ya ring, mpigane vizuri. Wow.
Kumbe unaipanga watoto kusema ukweli. Na ndũrĩ wandiha. Ndũrĩ wandiha.
Sawa.
Kũrera
DNA kama ni wako.
Joyce, sisi tunaenda na mtoto hivyo, it's a long process. Huyu mtoto sahi ni under child care unit. Let me tell you. Huyu anapelekwa kwa safe house.
Pigania mtoto hivyo.
Sasa umepata wapi mtoto?
Mgani?
Huyu. Umepata huku?
Eh.
Huku ni kwa nani? Hebu leteni.
Wewe.
Huyu si mtoto wako. Huyu ni mtoto wangu.
Hata mimi
Hebu kaeni
Huyu mtoto si wa mtu sahi.
Unajua hata mimi naweza sema mtoto ni wangu.
Nyinyi wote Joyce, hata wewe kaa huko.
Joyce, kaa pale.
Huko.
Joyce, kaa hapo.
Huko.
Ai, afisa.
We, Joyce.
Mtoto wangu.
Joyce, please. Tumekuwa na zukurefu. Hebu kaa hapo.
Kaa chini at least sasa hivi tuko karibu kumaliza nini.
Please. Msimsumbue mtoto.
Huyu mtoto atalia, mnaona mnamshika analialia hapa.
Cheza toto, si ndio? Hata anashindwa nini kinaendelea huku. Hmm? Acha nikwambie nyinyi wote sahi.
Wewe usiguze mtoto wangu.
Huyu mtoto si wa mtu sahi. Hakuna mwenyewe hapa.
Sasa mimi nimenyamaza.
Ukitaka huyu mtoto kama ni wako, kuja uchukuliwe damu and then upimwe. Eh? Joyce, utaitwa huyu mtoto atafanyiwa DNA. Tu kila mtu ana Hatuwezi tumia sura, Joyce.
DNA na
Watu fanana, wacha nikwambie. Watu fanana. Watu fanana.
Wewe huyu mtoto wewe.
Hata sasa nawe unasema huyu mtoto ni wako.
Ah, wacha, wacheni. Wacha, hebu kaa chini.
Wewe, ati mtoto si wangu.
Ah, kaeni chini tafadhali. Joyce, tafadhali ofisa, hebu suluhisha hii kitu.
Hii nyumba inamaanisha kuna vitu mingi inafichwa. Hii nyumba inafaa kufanyiwa search. Nyumba inafaa kufanyiwa search tujue ni nini ingine tunaweza pata ma documents fulani hapo. Tujue ni watoto wangapi wamepitia nyumba. Tunaonekana
Lakini si nimekuambia ukweli.
Huyu mtoto anaitwa Divan, nafaa tujue ni wa nani. Tena naenda na huyu. Divan nilimtoa hapa. Divan ni wa nani? Ni wako na Karanja, si ndio? Karanja, hii mambo yote ni Karanja. Unajua Karanja tayari yako ndani. Unajua mtoto, unajua bwanako sasa hii amehusiana na kesi kama ngapi? Sijui nne za kuuza watoto. Child trafficking. It's very bad. Mpaka sasa hafai kuwa free. Yaani tunaenda station ni kuwa umechoma pingu. Siwezi kuachilia hiyo leo. Leo siwezi kuachilia hiyo.
Chini hakuna mahali naenda.
Taenda. Ingia huko ndani.
Hebu angalia.
Ofisa, siachi mtoto wangu huko mimi. Ofisa, mimi nataka mtoto wangu. Ona Anachukua.
Ah, msirushanie mtoto. Wacha tu amshike, lakini hakuna mahali anaweza enda na yeye. Wacha.
Si mtoto wako.
Ah.
Ah, hapana, huyu si mtoto.
Joyce, wacha amshike tu.
Achana mimi.
Maybe ni mara yake ya mwisho kumshika.
Hapana.
Hakuna mahali anaweza enda na yeye. We are all going to do the DNA.
Wacha tu DNA ifanyike.
Naona DNA lazima ifanyike na tujue.
Juu hata ninaona ona Joyce.
Joyce, tafadhali. Ah, tusipiganie mtoto.
Ndĩrona kana gaka tarĩ gaku, tafadhali tiga kũrĩra, nĩ ndĩrona tarĩ gaku. Reke rĩrĩ na tondũ ũhoro nĩ wakinya moko-inĩ ma thirikari rĩ, megũkinya moko-inĩ ma
Ofisa. Ah, ah.
Kwa amani, what is it?
thirikari rĩ.
Mbona mnaamka?
Huyu anataka kuchukua mtoto.
Joyce, let me tell you.
Mwambie nipe mtoto wangu.
Wacha nikwambie.
Mwambie nipe
Na nakwambia ukweli, eh? Nakwambia ukweli, si ndio? Huyu mtoto hatuwezi kuachilia.
Na hata yeye hawezi achiliwa.
Let me make it clear na msikie vizuri. Na tusibishane.
Sasa mimi nimestuka sana juu hata mimi sitaki maneno yake tena.
Mtoto si wako, hakuna mwenye anachukua mtoto. Huyo mtoto sasa inapeleka. Anachukuliwa mtoto sasa.
Ofisa,
Tatiga ikorwĩra mwana.
Mtoto.
Nipe huyu mtoto twende tukalale na yeye ndani mpaka nifanyiwe hiyo DNA.
Tulia. Acha nikwambie, mtoto ako safe. Hii ni kazi yetu tunafanya.
Leta mtoto wangu wa mama.
Ah, acha acha amshike, acha amshike.
Wewe mama, leta mtoto wangu wewe. Anamshika kitu gani wake?
Acha amshike.
Huyu si nisema hatutaki watoto.
Acha amshike. Lete mtoto.
Eh, hata heri ukae na yeye lakini asikae na yeye.
Kaa na mtoto hapa. Naona mtoto Naanza kumshtua mtoto.
Kaa na yeye hapo basi. Kaa ni kukaa ukae chini hapo.
Kaa na mtoto hapo. Weka hapa.
Baby, aki toto.
Let me make this clear, eh. Huyu mtoto hakuna mwenye anamchukua sasa.
Nyamaza toto. Nyamaza.
Napeleka huyu kwa kitengo cha watoto.
Nyamaza. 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 Nyamaza.
And then mwenye na kile mtoto ni wako, kama leo na kile ni wako, kuja upimwe. Kuja.
Nirudishiwe pesa yangu yenye nilichukua.
Wewe.
Utamuuliza Karanja mkiwa naye huko ndani.
We.
Mkiongea naye na huko ndani.
Nitauliza wewe juu ni wewe unakujia mtoto watoto
We. We.
Unajua ile siku tulipewa kwa kumchunguza Karanja na ndio kuchunguza
hapa.
We.
inaisha.
Wewe ndio utanipatia hiyo.
Ofisa,
Wewe.
We.
tufanyeni hivi, watu waende kwa hii kitu kia si kitu we chukua mtoto na tuende mbebe. Twende, twendeni police station.
Twende.
Leta mtoto wangu. Kuja baby.
Na wapi yule mwingine? Ameenda vile mwingine?
Wote waende police station.
Wako hapa, wako hapa nje.
We cheki nyi wote mnaenda police station mkaandikishe statement.
Twende, twende.
Mimi nimekuambia kweli. Sasa sisi
Hata mimi nimeongea ukweli. Ofisa, si umeniambia niongee ukweli?
Sasa wawili nishikie.
Mutikamake, nitaenda kuongea.
Wewe ithegi waria wega.
Ah, tena mtaenda kuongea. Mtaenda kuongea nini ofisa ndani?
Waria tu.
Mtatoroka? Kujeni.
Hatuwezi.
Mkileta shida. Ni Twende.
Hatutatoroka.
Leo ni kulala ndani.
Ngoja
Ako wapi Tiffany? Tiffany kuja.
Viatu, vaa viatu, vaa viatu.
Kuja.
Kia kiratu kiu kingi. Ndorera.
Pamoja.
Huyu lazima pia achunguzwe julikane ni wa nani. Eh, lazima kila mtu achukuliwe. Uko na sweta?
Hiyo ataenda hivyo hata pale ataprovide kila kitu.
Andikisha alafu kama ni wakurudi warudi. Twendeni. Twende.
Twende.
Shika hiyo ofisa.
Nini ubebe wapi? Acha nikwambie ukinisumbua wallahi.
Twende.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.